Hello, mambo vipi my good people, my good people, it's your boy Marcus up in place. Na guys, vitu Mungu anazifungua kila siku. Na tukisema Mungu anazifungua kila siku, mnaona story ilikuwa imetrend ya huyu madam anaitwa Marion Sinaipei. Marion hiyo ingine wachana nayo. Marion. Now, kidogo kidogo tu niwaguzie kwa wale watu ambao hawajamjua ni huyu madam. Kuna skendo ilifanyika pale hivyo, kuna video ilitambaa kwa internet. Inasemekana ule mwanaume alikuwa anamuinua nguo, anamguzaguza, akaonyeshana uchi wake. Now the question was ni nani alipost hiyo video? Now, kwanza mara ya kwanza kesi ilikuja ikamwangukia jamaa, jamaa akaonekana kuwa mbaya, lakini kama kawa mnajua boy child sana sana wananga watetezi. Now, first of all, imekuja ikajulikana ukweli baada ya idara ya polisi kufanya uchunguzi wao ya kwamba moja ni kuwa huyu mwanadada ndiye aliachilia video. Aliachilia video ambayo ilitambaa kwenye mneti. Ya pili, huyu mwanadada sio 22 years. Inaonekana kuwa mwanadada amekula chumvi nyingi zaidi, si wa 22 years. Now, kando na hiyo, this lady, kumbe kuna video zingine zimeleak manze kwa Telegram. Huyu madam kumbe huwa anafanya ile shughuli manze. Nikisema ile shughuli watu wanaielewa ni gani. Kuna video zake nyingi za uchi manze. Kumbe ndio biashara yake. Wase wanataka kuomoka na njia rahisi. Akisema njia rahisi ni mtu hataki kushughulika kwa ugumu ndio apate do. For example, sasa huyu kama ingekuja julikana ukweli, alikuwa amejua hapa kwa nani, kwa huyu msee, huyu generali anatoa pesa mingi zaidi. Imagine baka wakafanya ule msee kwanza mambo yake kusafiri ikasimama. Lakini thank you so much the DCIs, the police, kwa kazi nzuri, mmetoa ukweli. Inaonyesha Marion ndiye alikuwa wa kwanza kupost hiyo video. No doubt about that, isha confirmiwa. Sasa hebu niwaulize wadau, niwaulize tu wazito, watu ambao walikuwa wanakimbilia kumtetea huyu madam, mlikuwa mnamtetea kwa njia gani? Hamjachunguza. Kwa nini hamungeenda kutetea boy child? In fact, boy child aliapologize, aliandika, aliapologize akisema yeye hakuachilia hiyo video kwa mtandao. Na of course watu wengi hawakuamini, watu wengi hata walimtusi zaidi, but the fact remain, boy child alikuwa clean, hata kama alirecord, sio yeye aliachilia video. Video alimtumia mwanadada, mwanadada akaiachilia ili aweze kufanya nini? Aweze kumfuatia huyu jamaa mpaka atoe pesa. Now the funny thing is, the lady yeye mwenyewe aliingia live pale TikTok akaanza kusema watu wasimjudge na past life yake 3 years ago. It's okay, 3 years ago, but wewe ndio ulipost video. Sasa unatakaje tuamini hiyo 3 years ago ndio ulikuwa unafanya hizo vituko? Inakaa ni kazi yako wewe mwenyewe. Stop fooling us. Stop fooling us. Wewe ndio unafanya hiyo shughuli. Wewe unafanya hiyo shughuli. Manzee, ulifanya kitu mbaya sana kumseti huyo kijana. Unaachilia video unataka ndio upewe pesa. Yaani, hapa, by the way, wacha niwaambie wanaume. Kuwa na mwanamke ambaye unamjua tabia zake ni zipi. Mwanamke ambaye unajua hawezi kufanyia jambo la ujinga. Nyi pale mnaona watu walikuwa wanaona mara ya kwanza huyu Marion, kadem kadogo kazuri, 22, alikuwa amesema ako 22 years. Of course watu wanaona malaika. Na malaika wanaona malaika huyu sasa. But sasa ndani yake roho ni aina gani? Sasa unaona situation imefika. Sasa anaanza kusema mnani judge. Mimi ati hizo hata video mnaona nikiwa uchi, hizo ni video za 3 years ago. But sasa tabia yako ina explain bado, maybe unaweza kuwa unaendelea. Nani ataamini? So wanaume mkae chonjo manzi. At least msichana ameongea sasa, Aliongea, niliona akisema hiyo ni video zake za kitambo. Ni video za kitambo, ni sawa, lakini sasa the fact remain, ushajiaibisha, ushaharibu maneno. Wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu mbaya hivyo, wewe ni mtu mbaya.